Septemba 8 kila mwaka ulimwengu huadhimisha siku ya tiba ya kimwili, yaani physiotherapy, ili kuhimiza watu kuwa na umakinifu katika kuilinda miili na kuhakikisha afya njema kwa ujumla. Hii leo washikadau mbalimbali wakiongozwa na hospitali ya Kenyatta waliandaa hafla iliyowaleta pamoja wataalam na wagonjwa.
We are doing testing on obesity, overweight, disability, so that we may be able to refer those ones who are disabled, those ones who are overweight. We help them not to get to the point where they're going to get this osteoarthritis.
Wagonjwa waliofika hapa wakipata huduma za bure kama vile mazoezi ya kimwili ili kutathmini matatizo yao na kujua ni matibabu gani wanayohitaji.
Na nimefanyishwa hapa mazoezi ambayo yamenisaidia sana, hata nimeonyeshwa jinsi ya kufanya hayo mazoezi bila hata msaada wao.
Wataalam wa viungo vya mwili wakiwasihi Wakenya walio na matatizo ya viungo vya mwili kufika hospitalini pindi wanapohisi ugonjwa kabla ya maji kuzidi unga.
The health-seeking behavior of the patient is quite low. They only go to hospital when the condition is very bad.
There's hope in osteoarthritis through physiotherapy. Even if it's made you crippled to a point that you're using mobility devices and you don't think you can walk back again, you can.
Aidha, ikizingatiwa kuwa teknolojia ya matibabu inazidi kubadilika kila uchao, vifaa vya matibabu pia vinabadilika ili kuhakikisha kuwa mtu anapona na kurejea maisha yake ya kawaida.
The first products that we want to show you is for osteoarthritis, which is the theme. This brace is for osteoarthritis, specifically designed for osteoarthritis across. And knee bracing, OA, is a big problem out there. We work with insurance companies as well to sensitize them about the pricing of the product. And this makes it different as affordability.
Maudhui ya mwaka huu yakiwa ni kuzuia ugonjwa wa arthritis. Basi wataalamu wanasema kuwa ipo haja kwa Wakenya kuangalia kwa ujumla jinsi wanavyoishi, kama vile kuhakikisha wanapata lishe bora.
The physiotherapists are here are also going to prescribe for you certain recommended exercises that are not only relevant in terms of weight loss, but also relevant in terms of improving the joint integrity.
Robbie Omondi, K24.